Tano, mahujaji katika matumaini. Kwa mila za Kiha na mila zingine, babu anapokuwa anafanya sherehe, wajukuu ndio wanaomchezea. Leo hii nikiwa miongoni mwa wajukuu, nina neno la kusema juu ya babu yetu Monsinyori Ntamaboko. Kwanza leo tuna kila sababu ya kuungana na baba yetu Monsinyori Ntamaboko kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 50 ya upadri jimboni Kigoma. Ndugu zangu, yote hayo yametendeka na kutendeka kwa sababu Mungu ndiye anayeratibisha hayo. Na hayo tuliyasikia katika utangulizi. Yeye mwenyewe amesema hata yeye mwenyewe hajui imefikaje, ni kwa sababu ya huruma na upendeleo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Baba Monsinyori, tunakupongeza sana, hongera sana kwa zawadi hiyo katika kanisa. Masomo tuliyoyasikia hivi punde yanaeleza uhalisia wa wito wake katika shamba la Bwana. Somo la kwanza tulilosikia, na hasa katika somo la pili la waraka Mtume Paulo kwa Efeso, tukisoma ile aya ya 5 inasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Tunajua kuwa wito ni sauti ya Mungu inayomwalika mtu kumfuata ili kutimiza mapenzi yake. Mungu alikuchagua tangu tumboni mwa mama yako ili umtumikie bila kujibakiza. Haya tunayashuhudia katika maisha yake ya kila siku. Kwa wale ambao walipata kuishi naye, Baba Monsinyori Ntamaboko yeye ni mkandarasi asiyetumia trekta. Barabara nyingi za hapa alikuwa anatumia majembe. Yeye ni mjenzi, yeye ni fundi bomba asiyesomea mambo ya bomba, lakini ni fundi aliyokomaa. Yeye ni bwana umeme ambaye hakwenda VETA, ila Mungu alimchagua katika vipaji hivyo. Yeye ni mshauri, yeye ni mhasibu, yeye ni mwalimu. Kwa wale waliofundishwa na baba yetu huyu Monsinyo ni mashahidi wa mambo haya. Ni mwalimu asiyekuwa na somo maalum. Wakati mwingine tukiwa tuko hapa tunasoma, walikosekana walimu wa physics, akasema mimi niko tayari, na alifundisha na watu wengi walifaulu somo hili ambalo watu walikuwa wanaliogopa. Kwa yeye ni mwalimu wa walimu ambaye hana somo maalum. Na hivyo katika hali hiyo ya kutojibakiza tunashuhudia pia katika huduma zake za kila siku. Tujifikirie mtu mwenye miaka zaidi ya 75 anaamka saa 11 na dakika 40 kwa ajili ya misa. Ingekuwa huko vijijini anaamka asubuhi anakoka moto ili apate joto, lakini kwake yeye anaamka asubuhi kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Na hivi tunaona pia unyenyekevu wake na kuwa mtu wa watu katika maisha yake ya kila siku. Katika somo la Injili tunaona Msamaria mmoja aliyeponywa ukoma anarudi kumshukuru Yesu katika makuu aliyomtendea. Leo hii baba yetu Monsinyori naye anamshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyomtendea na anaendelea kumtendea katika utume wake. Anaungana na mzaburi anayesema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyonitendea? Ndugu zangu, kushukuru ni kuomba. Anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii 50 katika wito, anamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie miaka mingine ili sisi wajukuu tuwe ni vinyinginyi tuweze kumshangilia kwa makuu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba ili yeye afurahi kuwa pamoja naye na yeye afurahi kuwa pamoja naye. Katika kushukuru, bila shaka anawashukuru wazazi na ndugu katika nafasi ya pili. Anawashukuru wazazi na walezi kwa kuwa Familia ni kama seminari. Baba ndiyo rekta na mama ndiyo mhasibu, ambapo mtoto anakuzwa katika imani, utu, upendo na moyo wa kupenda kusali. Haya yote tunashuhudia kwa baba yetu Monsinyori. Yeye ni mtu ambaye ana imani, ni mtu ambaye ana utu, ni mtu ambaye ana upendo na mtu ambaye ana moyo wa kupenda kanisa. Hapo alipo Baba Monsinyori, jicho moja alioni vizuri, lakini kuna adhimisho la misa huwa amuombe katekista au frateli aje amsomee, yeye afanye kwa vitendo, ila yote anafanya yeye mwenyewe, na yeye kwa sababu analipenda kanisa. Ndugu zangu, tunaamini kwamba familia inakuwa ni nyumba ya sala, shule ya utii na ukweli, uaminifu, imani na upendo na huruma. Kwa nafasi ya tatu ni kulishukuru kanisa ambayo ilibeba jukumu la wazazi katika utume na majuto yake. Kama tunavyojua, padri kazi yake ni kumleta Yesu kwa watu kupitia maisha yake. Katika kipindi chote cha utume wake tunajifunza mambo kadha wa kadha. Namba moja, tunajifunza kwamba Baba Monsinyori ana utii kwa Mungu na kwa watu. Tunajifunza kwake kwamba Baba Monsinyori ni baba anayependa kusoma vitabu, kufanya maandalizi kabla hajaingia darasani. Na hivi kwa sisi ambao ni vijukuu na wengine wote tunajifunza kwamba kupitia kwake tupende kujiandaa kabla ya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Baba Monsinyori ni mwamba, nasema ni Petro mwingine anayependa kusoma neno la Mungu na kutafakari. Ndio maana katika maisha yake yote akiwa hapo Kigangoni au hapa, katika mahubiri yake ni mahubiri anayotoa yanayoonyesha kabisa huyu mtu amesoma, ametafakari, hakukurupuka. Na hivi yeye anakuwa ni mtu wa sala. Ndugu zangu, tunaalikwa kila mmoja wetu kupenda kusali, kwa kuwa katika kusali tunaunganika na Mwenyezi Mungu, tunapeleka maombi yetu na Mungu anayasikiliza. Lakini pia Baba Monsinyori ni mtu wa matumaini kwa Mungu, kama tulivyo katika kipindi hiki cha Jubilei ya 2025, mahujaji katika matumaini. Tumtumainie huyo Mwenyezi Mungu ambaye kwake sisi tunapata faraja, kwake tunapata ukombozi, kwake malengo yetu na matazamio yetu katika maisha yanafanikiwa. Mwenyezi Mungu hajibu kwa haraka. Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati wake. Na hivi Baba Monsinyori katika maisha yake yote alikuwa na matumaini kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana leo hii anamshukuru Mungu. Tunaalikwa na sisi katika maisha yetu ya kila siku tuwe watu wa matumaini katika familia zetu, tusikate tamaa katika magumu tunayopitia. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, kwa kuwa huyo aliyokupatia kama mme au mke, basi huyo ndio ambaye mtaishi naye katika matumaini na kuwalea watoto waweze kuwa katika matumaini hayo ya kumtumainia Mwenyezi Mungu. Baba tunajifunza kwa katika maisha yake ya upendo, huruma na majitoleo yake. Tunajifunza kwake kwamba ni baba ambaye anathamini sana misa takatifu, sakramenti ya kitubio. Lakini pia ni baba ambaye ni mwaminifu na anayejiamini. Ni mwaminifu katika neno la Mwenyezi Mungu, mwaminifu katika hayo ambayo anafundisha na kuyaishi na kuyaamini, ambayo ndiyo mama kanisa ametufunulia tuwalishe watu wake. Na hivi kwake yeye sisi tunajifunza maisha ya uaminifu na kujiamini. Siku hizi tuna wimbi kubwa la imani na vurugu nyingi za sauti ambazo sio sauti za Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao wanaamka asubuhi form 1, form 2 tayari mchungaji anaanza kunena na sisi tunasema huyo ndio kiboko. Ni sauti ambazo zinafanya watu wafikiri kwamba maisha ni mterereko, yaani unaona Asubuhi naomba, jioni unafanikiwa na kesho unakuwa tajiri. Ni dunia ambayo inatupatia utamu wa maisha bila kufanya kazi. Na hivi tunapoendelea kupongeza na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka hiyo 50, sisi ambao tuko hapa tunapata faraja kwamba maisha haya yanawezekana. Na hivi tumuombe Mwenyezi Mungu katika utume wake aendelee kumjalia afya ya roho na mwili ili aendelee kuchapa kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho, kwa niaba ya wajukuu wake tunasema urakoze chane na Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.